William Samoei Arap Ruto ni jamaa anayetembea akiwa amejawa na mawazo kochokocho, mawazo jinsi atakavyopenyeza katika makucha ya simba na kuingia katika ikulu ifikiapo mwaka 2022. Hatua ya hapo jana kwa Ruto kutohudhuria mkutano wa kitaifa, mkutano uliowaleta pamoja viongozi wa kitaifa, umeibua hisia mseto.
To that extent, you expect that people will put aside any political differences, any issues, because this is an issue that affects and afflicts the entire nation.
Wakili Dano Okacha, ambaye pia ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa, anasema kukosekana kwa Ruto katika hafla hiyo ni dhahiri shahiri kuwa hawaonani na Rais Uhuru Kenyatta.
So to that extent, it already dispels and clearly indicates that there's a very big rift between the presidency and the deputy presidency, which will not augur very well, especially when you are being told a day after the president himself is supposed to be leaving the country. And obviously, as per the constitution, the second in command will always is expected to take charge.
Ruto anazongwa akili kila kukicha baada ya ndoa yake ya kisiasa na Rais Uhuru Kenyatta kuvunjika, na sasa ameamua liwe liwalo, atamuonyesha Rais Kenyatta kivumbi. Seneta wa kaunti ya Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen, ambaye pia ni mwandani wa Ruto, anakuna kichwa kuhusu ni kwa nini Ruto alisusia hafla hiyo.
I don't know. I don't know. I have not seen him. So I don't know. I've not seen. I see many people asking about the deputy president. The deputy president office is across there, Harambee Annex. This is the Parliament of Kenya. I can only answer questions related to my office and Parliament. Just like you, I have also the same questions. So I don't know whom you are asking this question.
Ruto alikuwa ameratibiwa kuhudhuria hafla hiyo ambapo angemkaribisha Rais Uhuru Kenyatta kutoa hotuba yake, lakini kiti chake kiliondolewa baada ya kugunduliwa kuwa hatahudhuria.
Unless he's absent for a reason that is beyond his control, then it can be delegated to another person.
Bila ya kutoa sababu yoyote ya kususia mkutano huo, Ruto ameraukia mkutano wake wa kisiasa nyumbani kwake Karen, ishara tosha ya kukosa kwake kulikuwa ni kupenda kwake.
And you will only be a fool to ignore the hustler narrative. Obviously, the DP has a lot of time in his hands. So you always find Kenyans associating with someone who will be demonstrating a sort of a position whereby he's being sidelined, he's actually being victimized. So there are those sympathy votes that always just flow.
Hadi sasa haijabainika kiini cha kusambaratika kwa uhusiano kati ya Kenyatta na naibu wake, kitendawili ambacho huenda kikachukua miaka kuweza kukitegua. Licha ya naibu wa rais William Ruto kuweka mikakati thabiti ya kuingia Ikulu, kibarua hiki huenda kikawa kigumu zaidi, kinacholinganishwa na ndovu kuingia katika tundu la sindano kutokana na changamoto anazokumbana nazo kutoka kwa viongozi wakuu serikalini. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu Jeff Khaemba.